Wa jamii. Nimerudi upya.
Umerudi upya kama umezaliwa upya. Nipashe limeandika ole wao watakaozuia maiti kisa deni hospitali, anasema Waziri Ummy.
Rabek. Rudia. Rudia.
Ole wao watakaozuia maiti kisa deni hospitalini. Hii clip ichukue kuwa nayo.
Waziri
Siku umeona pale umezuiwa maiti yako hospitali, waambie hii hapa play.
wa play clip hii hapa.
Asa waziri huyu hapa anasema. Na kina chumvi naambia hii clip hii hapa tunasoma magazeti.
Unayo clip? Ya kwetu hii. Na Chumvi na Ndimu wamemnukuu waziri wa afya aliyepewa dhamana na serikali kuisimamia wizara hiyo.
Awambie bwana na ndimu wamemnukuu waziri. Sasa mimi nairudia sasa kwa maana nyingine.
Rudia. Rudia.
Ole wenu nyie mtakaozuia maiti kisa deni hospitali. Ole wenu.
Ole wenu.
Ole wenu mtakaozuia maiti kisa deni hospitali.
Ole wenu mtakaozuia maiti kisa deni, amesema waziri wa afya.
Waziri wa afya. Ole wenu.
Ole.
Ole wenu.
Ole wenu. Ole wenu.
Ole wenu. Sasa tuje tusikie taarifa maiti imeng'ang'aniwa kisa deni.
Yaani nakwambia hivi, yoyote yule ambaye maiti yake itakao kuwa imezuiwa kisa deni, mpigie wazee wa minyama.
Nakwambia vipi? Deni minyama. Uambie bwana sisi tumezuiwa.
Tunakuja hospitali.
Tunakuja hapo hapo. Ndio. Hapa mchezo ni.
Yaani sisi katika hili tunasimama na Daumi.
Katika tuko fronti.
Tumemtoa kwenye waziri, tunasimama na Daudi.
Sasa ile mambo ya kauli zenu, ile mambo mnaosema oh ilikuwa kauli sio kisiasa waziri, ndio tunapambana sisi sasa.
Hii kasema waziri.
Waziri. Kwa mchezo ni.
Sasa kama kauli ya kisiasa, nyinyi hapo hospitali tupeni maiti yetu, mpigieni waziri, mwambie kauli yako ya kisiasa, njoo uje kuifuta huku wamechukua maiti.
Alafu nyinyi mpigieni kisiasa lakini maiti tumetoa. Wameshachukua.
Sio ziara kufikiri.
Sio mambo kinini bwana. Namna gani bwana?
Yaani mnapigana na waziri.
Kila siku jambo ni moja.
Waziri ndio serikali.
Na amekuwa akilisema hivi bwana Chazo, unajua sio leo.
Mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Unajua mimi nimekaa kimya nikiwa nawaangalia kwa sababu natafakari hili jambo.
Ndio.
Limepigwa marufuku mara kwa mara lakini halikomi.
Ndio.
Kwa nini?
Si ndio wasema minyama walikuwa hawajaingilia kati bwana, lakini
Sasa sababu wanazijua wao. Sababu wanazijua wao na ukiwasikiliza
Kwa sababu hawa wazuiaji ujue wanauliza kwani tunazuia kwa mujibu wa sheria na kanuni ama sio kwa mujibu wa sheria na kanuni? Wanauliza hivyo.
Wanauliza sasa, wamuulize waziri wa afya.
Wamuulize Umi. Wamuulize waziri Umi.
Wao wakamuuliza waziri, sisi maiti watoe.
Sisi maiti watugaie. Kwa sababu wao wanazuia kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi gani?
Za nchi gani?
Za nchi.
Wakati waziri kashasema wa afya
Za nchi. Waziri anaongea kwa mamlaka ya utawala wa nchi gani?
wa nchi gani?
Nchi.
Sasa
Hospitali hizo dawa na ruzuku zinapewa kwa kodi ya nchi gani?
Nchi.
sasa
Huyo aliyekufa mwananchi wa nchi gani?
Nchi.
Waambie hao wanaozuia wampigie waziri wao simu, ambaye ndio waziri wetu sisi tuliofiwa.
waziri ndio ndio
Naomba uishi Chazie.
bana
Waambie wanaozuia maiti kwa mujibu wa sheria
usitoe kilio bwana. Ndio ndio ndio
wampigie waziri wa wizara hiyo aliyechaguliwa kwa mujibu wa sheria kwamba sisi tumechukua maiti.
ndio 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 tunachukua.
Kwa sababu wenyewe wanachosema utaratibu pakiwa pana deni inabidi ujiridhishe pasipo kuacha shaka kwamba hawa hawana uwezo wa kulipa, au wape muda kidogo waende wakajipige kidogo.
Bwana waziri hakusema hivyo bwana. Waziri amesema maiti isizuiwe.
Chazi, hiyo hospitali inayosema ujiridhishe pasina shaka, wakamwambia waziri.
Anachazi namna gani? Wamwambie mheshimiwa waziri.
Sasa wenyewe si ndio maana wanamwambia huyo ambaye anafuata mwili wake kwamba utaratibu ni 1 2 3.
Chazi bwana. Bwana Alwata ni chazi bwana. Mbona unazunguka bwana?
Sawa.
Alwata ni bwana.
Kwa sababu hapa wenyewe wanalia na utaratibu. Yaani kwamba upo utaratibu ambao ndo mwongozo wao wa kazi.
Sasa kawaambia utaratibu wao umevunjwa na waziri wao.
Sasa anasema huu utaratibu unavunjwa kwa matamko ya jukwaani
Umevunjwa na waziri. Bwana wewe.
Katamka nani?
ambao wenyewe sasa hapo wakija kwenye utaratibu wao inabidi wajiridhishe pasipo kuacha shaka, ikiwemo kuwapa muda ambao wana maiti wakajikusanye kusanye ili warudi waseme bwana sisi tuna hiki hiki kingine, wawekeane utaratibu.
Bwana.
Ndio utaratibu wao
Bwana wewe bwana.
Kumpiga mtu makofi Shazi ni kuvunja sheria, kwa sababu inaitwa ni shambulio la kuzuru mwili.
unavyoelekeza.
Sio, umenifahamu eh? Lakini kuna watu wanakengeuka, ujue. Wanaingia hatiani, wanakukaza makofi Afu wao wanaelekea mahakamani kwa sababu ya kukinzana kinzana hivi hivi. Mimi waziri wangu wa afya ambaye yupo pale kwa mujibu wa sheria,
Ndio ndio.
Ndio.
waziri anachaguliwa na rais, ujue. Si kama unanielewa? Yaani kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu hawezi kutoa tamko kama yuko nyumbani kwake anapanga leo tule ubwabwa marage ama lipigwe pilau.
Ndio.
Si umenifahamu eh?
We bwana wewe.
Akitamka kama waziri, anatamka kama serikali. Sasa hao wanaofuata utaratibu na sheria wakae na wizara yao kabla hatujafuata maiti yetu.
Ndio.
Wao huo utaratibu na sheria washauweka vizuri na wamejiridhisha vizuri. Hivi labda nikuulize, tuna mgonjwa wetu sisi mmemtibia mpaka imefika milioni 1. Na mkituona sisi pale kaja mama na machungwa, mdogo wangu kaja na uji. Mnasubiri picha gani nyingine kuonyesha sisi hatujiwezi?
Yaani wewe unasubiri picha gani?
Kwa sababu kuna watu ukienda kwa mgonjwa wao, wewe unatamani ndio upewe zamu ya kumwangalia mgonjwa.
Ah bwana.
Mautipoti manne, lile lina ndizi nyama, lile lina uji wa ulezi.
We bwana. We bwana we bwana we.
Hotipoti michupa pale imesimama namna hii, michupa 6.
We bwana we. We bwana wewe.
Mgonjwa na vikombe mpaka vile vyekundu na njano mnavyonywa pombe.
We bwana wewe.
Sasa hawa
Hapo sasa, hapo unasema
Hawa watulipe hela yetu hawa.
sasa wanaozuia mili wanasema wapo watu ambao wana uwezo, lakini mgonjwa akishakufa hawataki tena kulipa.
Sasa hawa wakaidi, hawa hawamo kwenye
Hao kaidi.
Sasa
Bana,
hii.
hapo ndo utata unapokuja.
sisi tushike kauli ya waziri.
Kwenye hii hawamo.